Na yupo hapa kwa ajili ya kuzungumza nasi kuhusiana na kuelekea sasa katika michezo hiyo ya kufuzu CHAN dhidi ya Sudani. Coach, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari ambao wako tayari kukusikiliza kuelekea kwenye michezo hiyo ya kufuzu CHAN dhidi ya Sudan.
Asante sana. Habari ya asubuhi. Kama ambavyo ametangulia kuzungumza afisa habari wa shirikisho, lengo mahususi la kukutana hapa ni kujaribu kupeana taarifa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania ambayo itashiriki mashindano ya CHAN mapema au tarehe chache zinazokuja mbele yetu, kwa maana ni tarehe 27 ya mwezi huu wa 10, mchezo wa kwanza. Sasa kikubwa ni kwamba tumeita timu ya taifa ya Tanzania ya wachezaji wa ndani katika mrengo wa kwamba lazima ligi yetu inayochezwa kwa sasa iendelee. Kwa hiyo tumejaribu kuhakikisha kwamba tumeita wachezaji ambao hawawezi pia kuifanya ligi yetu isimame, lakini pia kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kwanza ambao tutacheza kule nchini Mauritania. Timu imekuwa haina muda wa kujiandaa kwa sababu leo tunaitangaza timu na timu inatakiwa kesho kuondoka. Kwa hiyo mazoezi yatafanyika kule ambako tunaweza sisi kwenda. Hakuna hofu juu ya hilo kwa sababu wachezaji wote ambao tumewaita wanacheza kwenye timu zao na wako imara kwa ajili ya kucheza mpira. Kuna majina mengi ambayo yamezoeleka, inawezekana yasionekane, lakini moja kati ya sababu kubwa ni kwamba tumekuwa na michezo miwili mikubwa iliyopita, tumekuwa na mchezo mkubwa wiki iliyopita. Tumejaribu kuona baadhi ya wachezaji at least wapumzike ili waweze kurudisha akili vizuri, na chochote ambacho kitotokea kwa ajili ya mechi marudiano, mchezaji yote tutaweza kumjumuisha kwa ajili ya mechi yetu ya marejeano itakayofanyika hapa. Baada ya utangulizi huo, ni taje majina ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye hiyo timu kwa ajili ya michezo hiyo. Ndani ya hii timu kuna wachezaji wengi ambao wamecheza mashindano ya under 20 wakiwa na timu ya Ngorongoro na wamefanya vizuri, na ni imani yangu kwamba wako tayari kuweza kufanya vizuri pia katika mchezo huu ambao tunakwenda kuucheza. Kwenye orodha yetu tuna wachezaji wafuatao: Isaya Kasanga, huyu anatoka kwenye TFF Academy ama TDS. Kuna Anthony Mpemba ambaye naye amecheza Ngorongoro Heroes lakini anatokea Azam Under 20. Kuna Pasco Msindo ambaye yuko Azam FC. Kuna David Bryson kutoka JKT. Kuna Nixon Mosha naye pia kutoka Ngorongoro lakini na KMC. Lame Kilawi naye pia amecheza Ngorongoro kutoka Coastal Union. Abdurahim Bausi kutoka JKT. Vedastus Masinde kutoka Ngorongoro lakini pia TMA Arusha. Ibrahim Ame kutoka Mashujaa. Hija Shamte naye alikuwa Ngorongoro lakini kutoka Kagera Sugar. Adolf Mtasingwa kutoka Azam FC. Abdul Karim Kiswana Ngorongoro Heroes na Azam U20. Charles Mfukwe kutoka Coastal Union. Shehani Hamisi naye alikuwa Ngorongoro kutoka Young Africans. Ahmed Pipino kutoka Ngorongoro naye anatoka Magnet. Sabri Kondo mchezaji bora wa mashindano Ngorongoro kutoka KVZ. Salum Ramadhani kutoka Ken Gold. Ismail Kada kutoka JKT. Bakari Msimu naye alikuwa Ngorongoro kutoka Coastal Union. William Edgar kutoka Fountain Gate. Suleiman Mwalimu kutoka Fountain Gate. Valentino Mashaka naye alikuwa Ngorongoro kutoka Simba na Cyprian Ngushi kutoka Mashujaa. Hao ndo wachezaji ambao tutawatumia. Oh, sorry, kuna jina moja sijalitaja.
Okay. Sikusahau. Lakini jina la mwisho ni la Aishi Salum Manula ambaye pia atakuwa ndio captain wa timu hii.
Ya Kishanga Media. Coach, kikosi chako kuelekea kwenye huu mchezo kuna majina mengi sana mapya, lakini baadhi yao wametoka kwenye ushindani, yanamaanisha wale waliotoka kwenye timu ya Ngorongoro Heroes wakakuwa mabingwa wa CECAFA. Nataka kujua malengo yako ni nini kwenye huu mchezo unaoendea kutokana na hichi kikosi, aina ya kikosi ulichokiita, kwa sababu ukiangalia kwenye uzoefu baadhi ya wachezaji ama wachezaji wengi sana ambao wanacheza ligi ya ndani ambao wana uzoefu mkubwa sana umewaacha kwenye kikosi hichi. Pengine malengo yako ni nini kuelekea kwenye huu mchezo, kuwapa nafasi wachezaji hawa kwenda kupata game time ya uzoefu wa kimataifa, ama malengo ni yapi kuelekea kwenye huu mchezo?
Kwanza kazi ya kwanza ya siku zote ya kocha ni kuhakikisha kwamba pamoja na kutafuta uzoefu na vitu vingine vyote anafanya vizuri kwenye mechi ambayo iko mbele yake. So lengo la kwanza ni kwenda kushinda huo mchezo au kupata matokeo mazuri kwenye huo mchezo. Hilo ndio lengo la kwanza. Sasa swali lako inawezekana ni aina ya wachezaji ambao wewe ama na watu wengine wameyazoea kuwasikia kwenye timu ya taifa kila wakati, kila siku. Lakini kama umesikiza vizuri, ukiondoa wale ambao nimewabainisha kwa kuwa wametoka Ngorongoro, the rest waliobakia ni wachezaji wote ambao nyinyi mnawafahamu, wanacheza ligi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo naamini vile ambavyo wanafanya vizuri kwenye ligi, basi wanao nafasi ya kwenda kufanya vizuri tukiwapa nafasi ya kwenda kucheza hayo mashindano. Uzoefu hakuna sehemu ambapo unauzwa. Uzoefu unapatikana kwa kucheza kwenye mashindano. Wachezaji wote hao ambao mna picha nao kwenye vichwa vyenu, na wenyewe walianza kama hivi, na mpaka leo wamekuwa ni wachezaji ambao wanatamkwa sana kwenye hizo vilabu vya kwetu. Kwa hiyo malengo tunakwenda kushindana, kupata matokeo, lakini pia kama ambavyo umezungumza wewe, tumewafanya wengine nao pia wapate nafasi kucheza kwenye mchezo mkubwa wa mashindano. Okay. Mpira ni mchezo wa mbinu. Ni mchezo wa mbinu na mwalimu huwa anachagua timu yake kwa kuicheza mechi kabla hajaita wachezaji wake. Namna gani ataiendea hiyo mechi, namna gani aina ya timu ambayo anakwenda kucheza nayo ina ubora kiasi gani. Kwa hiyo yeye namna gani atapambana na ubora wa hiyo timu na kuingiza mbinu zake kwa ajili ya kupata matokeo anayoyatamani kuyapata. Kwa wachezaji ambao nimewaita, nimezingatia hayo. Nimezingatia kuiona timu ya Sudani ilivyo. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wanatumia nguvu na wana nguvu, na tumejaribu kutafuta wachezaji ambao watakuwa na same energy ambayo wanaweza kutupatia kwenye hiyo mechi. Lakini wengi wako fresh kama nilivyozungumza, kwa maana ya kwamba wengi hawakujumuika kwenye michezo miwili migumu ambayo timu ya taifa imecheza. Kwa hiyo naamini wako fresh na kwa mchezo wetu wa kwanza wanaweza kwenda kufanya kitu kizuri na tukapata matokeo mazuri. Lakini swali la pili linamhusu Aishi. Hoja ni kwamba hajacheza mechi muda mrefu, lakini Aishi yuko sawa sawa. Nafasi anayocheza ni ya goalkeeper, na kama ambavyo umeona kwenye timu yetu wachezaji wote walinzi naweza kusema ni chipukizi, so wanamhitaji mtu nyuma yao ambaye anaweza kufanya kazi yangu mimi kama coach kutoka kwenye bench, namna gani atapeleka maelekezo sahihi na kuwafanya wacheze kwenye utaratibu ambao timu inataka. Kwa kwangu mimi nimetaka zaidi mdomo wa Aishi kuliko mikono yake, kwa sababu naamini goalkeeper akiwa na uzoefu na uwezo wa kuipanga vizuri defense yake anapunguza mipira kwenda kwenye goli, na mipira isipoenda kwenye goli manake hakuna lazima kutumia mikono yake kuokoa. Kwa hiyo nimemuita Aishi kwa sababu ya uzoefu wake, ili aende akashare uzoefu huo na sisi tupate matokeo ambayo tunahitaji. Kwa nini kiongozi? Nafikiri ni kitu ambacho kiko wazi. Ukiangalia the team jinsi ilivyo, yeye ndo anastahili kuwa kiongozi wa hiyo timu.
Kati ni upi kwa Sudan kwa hiyo game ya leo?
Kwenye mpira hakuna mpango mkakati. Kwenye real football hakuna real mpango mkakati. Mpango mkakati kwenye mpira kuna maandalizi ya kiufundi na kimbinu. Sawa? Kwa hiyo ukiniuliza umejipangaje, Kiufundi na kimbinu ni hawa ambao nimewaita kulingana na aina ya mchezo ambao nitakwenda kucheza. Aina ya performance ambayo naitaka kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo tumeita watu kulingana na majukumu ambayo tutawapa kiwanjani. Si tu kwa jina lake kwamba huyu atatupa hichi na huyu atatupa hichi. Huyu ataweza kwenda kuvaa mbinu ambazo tunataka sisi kuzitumia kwenye huo mchezo. Ndio hawa ambao tumewaita hapa. Hakuna mpango mkakati.
Kocha, asante na tukutakie maandalizi mema ya michezo hiyo dhidi ya Sudan.
Asante sana.
Nashukuru, na hapo ndo tumefika mwisho wa mkutano wetu, na bila shaka kocha ameeleweka vizuri maswali yenu ambayo mmeyauliza, na sasa tumpe nafasi ya yeye kuweza kuelekea na kikosi hicho katika michezo hiyo miwili dhidi ya Sudan kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri na kufanya vizuri kama ambavyo matarajio yalivyo.
Yeah.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.